Mambo haya sita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia kuwa tunu, hiba, zawadi kwetu sisi ummati Muhammad. Na miongoni mwa hayo mambo sita kuna yaliyopatikana ambayo hayajirudi tena, yashapita, na kuna yale ambayo kwamba yanaendelea kupatikana kila mara Shaabani inapojirudia kuja mwezi wa Shaaban, na hayo mambo yanapatikana. Yote ni minna, yote ni Mwenyezi Mungu kutupenda sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana mtume wetu Muhammad alikuwa ukiingia mwezi wa Shaaban, kana yakulu idha dakhala Shaabanu fatahiru anfusakum wa ahsinu niyyatakum. Mwezi wa Shaabani unakuja, mwezi wa Shaabani umeingia, alikuwa akiwaambia maswahaba, haya sasa, tahiru anfusakum, nafsi zenu zisafisheni, nafsi zenu zitakatisheni, nafsi zenu zifanyeni zikawa hazina kinyongo, nafsi zenu zifanyeni zikawa hazina chuki na mtu wala bifu na yoyote katika viumbe wa Allah. Nafsi zenu zifanyeni zikawa nyeupe, upendo uwepo ndani ya nafsi, hurma iwepo ndani ya nafsi zenu, ukarimu uwepo ndani ya nafsi zenu, kwa jamaa yako, kwa asiyekuwa jamaa yako, kwa jirani yako, kwa Muislamu mwenzako. Wa ahsinu niyatakum, na nia zenu fanyeni mzuri. Badilisha nia kama una nia mbaya ndani ya mwezi wa Shaaban. Hii yote kwa sababu kuonesha sharaf, utukufu na ukubwa wa huu mwezi mtukufu wa Shaaban. Jambo la kwanza katika mambo yaliyotokea ndani ya mwezi wa Shaaban ni tahwilul qibla, kubadilishwa qibla. Mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotoka Makka kuja Madina al-Munawwara, aliendelea kuangalia Baitul Muqaddas Palestine. Alikuwa anaendelea kutazama upande ule ule kwa muda wa miezi 16, kwa khilafu baadhi ya wanawazuoni kwa muda wa miezi 17, 16, 17 anaelekea Palestine, kibla cha manabii waliopita. Lakini shauku yake mtume ilikuwa anataka aelekee Kaaba, na ndio maana mara kwa mara akawa anaangalia juu mbinguni, mara kwa mara akawa macho yake anaangalia juu mbinguni, mara kwa mara akawa macho yake hayataraddad juu mbinguni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua ana nini kiumbe wake, kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yote kwa sababu alikuwa hataki aende sawa sawa sambamba na mushirikini Mayahudi. Alikuwa hataki aende nao, alikuwa hataki angalie kibla ambacho wanachoangalia wao. Yeye alikuwa anataka kuwa khalif. Mambo mengi mtume alikuwa hapendi kwenda sawa na hawa wasiokuwa Waislamu. Mojawapo hiki, mojawapo kuweka ndevu, mojawapo kuvaa kilemba pamoja na kofia. Wao hawavai kilemba, wanavaa kofia. Mtume akasema vaeni kilemba na kofia. Ni mambo, baadhi ya mambo. Kuweka ndevu, wao hapendi kuweka ndevu, wekeni ndevu ili msende sambamba nao. Lakini Mwenyezi Mungu alipojua Mtume Muhammad ana nia gani na ana jambo gani, akamteremshia aya, qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatara almasjidil haram. Qad nara, hakika tumekuona Muhammad. Tumeona nini? Tumeona taqalluba wajhika, mara kwa mara uso wako unaangalia juu, unaangalia juu, unaangalia juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, aya tumekupa qibla unachokitaka wewe, angalia huko Kaaba. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, aya elekeza uso wako kwenye Kaaba, shatra almasjid alharam, elekeza huko. Mama Aisha baada ya kuteremka hii aya akasema, Muhammad, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, sallallahu alayhi wasallam. Hii hatari, huyu Mungu Muhammad simuoni isipokuwa Mungu anaendana na wewe, anapenda sana unachokipenda, hakufelishi Mungu wako. Amejua kama unapenda kuangalia kibla cha Kaaba, kabadilisha matamanio yako. Maana matamanio mayalanu nafsi, Nafsi kupenda kitu kama wewe unavyopenda kile ambacho kwamba mkeo anachokipenda, unakubali ufanye, uhangaike, jasho likutoke, utaabike ili umkamilishie.
Mama Aisha maneno makubwa anamwambia Mtume Muhammad, mimi ninavyoona huyu Mungu anaenda sana kwenye matamanio yako. Maana matamanio yako mawili, kuna matamanio madhmum na matamanio mahmud. Kuna matamanio ambayo mazuri, haya mazuri haya, amependa angalie Kaaba kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kuwakhalifu dini fulani, na kuna matamanio mabaya. Na ndio maana Mtume alikuwa akiomba dua, Allahumma jannibni munkarati al-akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i wal adwa'i. Mwenyezi Mungu haki nakuomba niepushe, jannibni, niepushe munkarati al-akhlaq, na mitabia mibaya, tabia mbaya, uwizi, dhulma, kutapeli, kuiba, kusengenya, zote ni tabia mbaya. Kumchukia mtu, kuwa na hasadi, kuwa na kibri, kuwa jeuri, zote ni tabia mbaya. Munkarati al-akhlaq, alafu wal amal, na matendo mabaya, khalaf wal ahwa, na matamanio mabaya. Kule mbona Mama Aisha anasema ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, maana yake kuna matamanio mazuri na mabaya. Haya ni matamanio mazuri ya Mtume Muhammad, lakini kuna matamanio mabaya. Ilipoteremka hii aya, as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, baadhi yao walikuwa ndani ya sala ya subhi Masjid Quba, ndani ya sala ya subhi wanaswali Masjid Quba. Mtume kateremshiwa Madina usiku ambao kwamba aya imeteremshwa, wengine walikuwa hawajui, wanaswali Masjid Quba swala ya subhi. Mmoja katika maswahaba akatoka akaenda Masjid Quba kuambia, jamani, usiku huu imeteremshwa aya, aya hii nakutakeni muangalie Kaaba, tokeni huku. Pale pale ndani ya swala. Angalia akili zao, angalia fitna zao, angalia ilmu zao, angalia usahihi wa jitihada zao ndani ya swala, angalia ukubwa wa kutekeleza maamrisho yao kwa kinywa kitakatifu na kumfuata Mtume Muhammad. Ndani ya swala ile ile wamegeuza, wametokea Sham, Baitul Muqaddas, wakaelekea Kaaba. Ndani ya swala wakazunguka, istadaru ridwanullahi ta'ala alayhim, kuonesha ukubwa wa amri na mafundisho ya Mtume Muhammad. Hivi ndio walivyokuwa, wamegeuza ndani ya swala, na ndio matamanio mazuri, na ndio walikuwa hivi, na ndio inatakiwa hivi. Kauli ya Mungu na kauli ya Mtume ziwe juu. Tendo la Mungu alilolitaka, tendo la Mtume Muhammad aliloliamrisha kupitia kwenye kinywa chake kitakatifu kwa njia ya wahai, tendo liwe juu. Sio matendo yanakuwa juu na maneno yanakuwa juu, vitu tunawafuata watu ambao la khalaqa lahum la hadha lahum la nasiba lahum la fi dunya wala fi akhirah. Kuna mtu matamanio yake, mapenzi yake, maneno yake, vitendo vyake anasubiri fulani afanye. Huyo fulani pengine hana nafasi yoyote kwa Allah, hana cheo chochote kwa Allah, hana wadhifa wowote kwa Allah, hana hata nguvu yoyote, hana sharafu yoyote kwa Mwenyezi Mungu. Pengine msanii amechora tatu, naye atachora tatu, katembea paja wazi, naye atembea paja wazi, uchi. Ndio mtu anamuiga huyo, ndio huyo huyo. Ametoboa kitovu, naye katoboa kitovu, ndio mwalimu wake. Ni matamanio waliokuwa wametaaluki nayo watu. Lakini angalia maswahaba hawa, ndio walikuwa wanafunzi wa kweli wa Mtume Muhammad. Tahwilul qibla, katika mambo ambayo kwamba yanayopatikana, jambo la pili ndani ya mwezi huu, hii inatakarar, inaendelea kila Shaabani inapokuja na kila Shaabani inapotoka ikija tena inaendelea. Taqdirul a'mali, kukadiriwa kwa umri. Taqdiru al-a'mari, umri unakadiriwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Umri unakadiriwa ndani ya mwezi wa Shaaban kwa aya baadhi ya maulama waliorudisha, fiha yufraqu kullu amrin hakimin. Fiha wamesema ni nusu Shaaban baadhi yao, baadhi wakasema ni Lailatul Qadr. Ndani ya usiku wa nusu Shaaban ndio Shaabani. Yufraqu kullu amri, linatawanywa, linagawanywa, linasambazwa kila jambo. Hakimin, Mungu ambalo ametaka alihukumu, yani qada'ullah ar-rabbani, hukumu ya Allah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maujudun mundhu azal, ipo tangu zamani, kashaandika. Sio kwamba Mungu mimi kama wewe, hivi leo anafanya na sasa hivi anafanya, anatenda sasa hivi na sasa hivi atenda. Huyo sio Mungu, huyo atakuwa kiumbe. Yeye kashapanga tangu zamani, isipokuwa kinachojiri takdirul amal. Ndio maana Sayyid Muhammad Alawi al-Malik alipozungumzia hili jambo akasema, wal maqsudu taqdiruha idharu Wa ibarazuha wa illa fa inna af'al alhaq subhanahu wa ta'ala la tuqayyadu bizamanin wala makani laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kafasiri hivyo Said Muhammad Alawi al-Malik. Haimaanishi kukadiriwa Mungu anaumba leo. Kashaumba tangu zamani, isipokuwa sasa anataka kun, kuwa, kuwa, fayakun, kuwa, kuwa. Na sio kama mimi na wewe, sifa yako wewe na mimi tuitoe kwa Mungu. Makadirio ya matendo nini maana yake? Fulani atagongwa na bodaboda, maneno yanatajaddad upya, anakadiria Mwenyezi Mungu. Fulani apate ugonjwa fulani, waliyadhu billah. Fulani amsaliti fulani, waliyadhu billah. Ya kheri na ya shari, takdiru al-a'mal. Na ndio maana Mama Aisha kwenye riwaya ya Abi Yala, hadithi sanadi yake haina shaka, Hasan, Mama Aisha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, atuhibbu sawmi ahabbu shuhuri ilaika an tasumahu Shaaban, ahabbu shuhuri ilaika an tasumahu Shaaban. Naona mwezi unaopenda kufunga unapenda sana Shaaban. Shaabani ndio unafunga sana kuliko miezi mingine. Mtume akamwambiaje? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, inna Allah ta'ala yaktubu fiha ala kulli nafsin mayyitatin tilka sanata. Mpaka nafsi Mwenyezi Mungu anaandika ndani ya mwezi wa Shaaban kila nafsi ambayo kwamba itakayokufa mwaka huo. Takdir kashapanga tangu zamani, mambo yapo tangu zamani kwenye wa lauhi mahfudh, lakini anayekadiria, anayebariza, anadhihirisha. Fulani apatwe na jambo hili, fulani limfikie jambo fulani, fulani apatwe na shida fulani, fulani tajiri afilisike, fulani fukara apande juu. Mungu anayekadiria. Na ndio maana masiku haya yakawa ni masiku ambayo kwamba ya kutadhallal, masiku ya Shaaban. Katika mambo ambayo kwamba yanayopatikana ndani ya mwezi wa Shaaban, nafahatu, masiku yake yote ni masiku ya power. Power, yani Mungu anajitoa kwa waja wake. Nafahat, nafahatu rabbani, inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahatin fata'arradu laha la'allahu an tusibakum nafhatun minha fala tashkuna ba'daha abada. Ndani ya masiku ya Shaaban, Mwenyezi Mungu katika masiku ya Shaaban ana power. Wewe unaonaje unaenda kwa kiongozi anakuambia njoo siku fulani, ameshailenga ile siku, ukienda atakupa vitu ambavyo vijapita katika mawazo yako na fikra zako. Na Mungu mwezi wa Shaaban anajikunjua, anatoa tu. Inawezekana power ya Mungu ikakukuta usiku umesimama unaswali. Inawezekana power ya Mungu, nguvu ya Mungu ikakukuta umekaa kwenye nguzo unasoma Qur'ani. Inawezekana power ya nguvu ikakuta unasaidia, unatoa sadaka. Rehma ya Mungu ikakufikia ile power, hapo hapo Mungu akakunyanyua. Mtume anasema fala tashkuna baadaha abada. Hiyo ikikupata huwezi ukawa mbaya ngo, umetoboa moja kwa moja. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu fa fazal mustaghfirin wa najat at-taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Umeitwa mwezi wa Shaaban kwa sababu ndani ya Shaaban kuna kheri nyingi. Neno Shaaban linatokana na neno shi'bi. Shi'bi. Na shi'bi maana yake ni njia ya kwenda jangwani, njia ya kupandisha mlima, ndio maana ya shi'bi. Unapotoka unapandisha mlima, unapanda, lazima kuna njia unapanda utafika kule juu. Kama haujapanda sasa, kama itakuwa umepanda hewani utakuwa umepanda na miguu, lakini lazima upite njia ili ufike juu kule. Ndio maana ya neno shi'bi. Lakini hii kilugha, lakini asili ya neno maana yake ni shi'bi, tariqu ila alkhair, tariqu alkhair, njia ya khair. Kama ilivyokuwa huwezi kufika mlimani mpaka upite njia ndio ufike kule, na ndio hivyo hivyo hili neno Shaaban, mwezi wa Shaaban ni njia, maana yake kukufikisha kwenye khairi. Jambo la nne katika mambo ambayo kwamba yaliyotokea katika mwezi huu ni swala ambayo kwamba ameteremshiwa mtume wenu Mtume Muhammad. Aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, imeteremka ndani ya mwezi huu, na ndio maana huu mwezi ukanasibishwa kwa Mtume Muhammad.
Shaabanu shahri, mwezi wa Shaabani ni mwezi wa Mtume. Walipomuuliza maswahaba, tumejua namna ya kukusalimia, arafna an nusallima alayka fa kaifa salatu alayka, tunajua tukusalimie, assalamu alayka, assalamu alayka, assalamu alayka ya nabii Allah, assalamu alayka ya rasul Allah. Aya, kukuswalia je? Ikateremka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad. Uwe na nafasi ya kumswalia Mtume. Jishangae wewe, kwa nini umswalie Mtume? Sio maulidi haya. Mungu anaifanya ibada ya kumswalia Mtume. Mungu anaifanya. Hebu niambie, kuna ibada gani anaifanya Mungu? Useme wewe. Ibada gani Mungu anaifanya? Yesu ndio anayeabudiwa Allah, au maneno yapo wazi, kalamu wazi. Yesu ndio anayeabudiwa. Sasa mbona naye anafanya ibada? Au haipo hivyo haya? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, si ndio hivyo? Yusalluna, sio iliyopita tu, inaendelea, inaendelea. Yusalluna, yusalluna ala nabi, Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim, enyi ambao mmeamini mumswalie, sallu alayhi wa sallimu, Allahumma salli wa sallim alayhi, sallu salli wa sallimu, Allahumma salli wa sallim alayhi, mumswalie Mtume angalau. Ndio maana maulama wakasema, miongoni mwao Abu Talib al-Makki akasema, basi imekosekana, basi angalau kwa mwezi huu mswalie Mtume mara 300. Umekosa kosa, angalau mara 300 umswalie Mtume Muhammad, ni ibada. Inni raaitu al-barihata ajaba raaitu rajulan min ummati yazhafu ala sirati marratan wa yahbu marratan wa yataallaqu marratan fajaatuhu salatuhu alayya faakhadhathu biyadihi faaqamathu ala sirati hatta jawazahu. Riwaya Imamu Tabarani. Mtume anawaambia masahaba, jamani, usiku nimelala lakini nimeona maajabu. Nimemwona mtu katika umma wangu yazhafu ala sirati marra. Sirati ndio ile njia, njia wenyewe wanasema adaqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayf, nyembamba kuliko nywele, ndo sirat, nyembamba kuliko nywele moja. Wa ahaddu min as-sayf, inakata kuliko upanga, ndo ambayo watu wanapita, ambayo chini yake kuna moto, chini yake kuna mijibwa, chini yake kuna adhabu inawasubiri watu. Anayedondoka maana yake anaangukia ndani ya moto, ndo sirat. Mtume anasema nikamuona mtu anapita kwenye ile sirat, tena huyu mtu katika umma wangu, yazhafu ala sirati marra, muda mwingine anashika ule unywele anataka kuanguka, na muda mwingine wayahbu, anakwawa kwenye ule unywele, wayataallaqu marra, muda mwingine ananing'inia. Kitu gani hiki? Mtume anasema mara ghafla zikaja swala zake za Mtume Muhammad. Hizo swala za Mtume usizozitaka zikaja zikamshika mkono. Mtume anasema fa akhadhathu ala sirati hatta jawazahu, zikamshika mkono zikamweka sawa kwenye ile njia ya sirat mpaka zikamvusha akatoboa akaenda peponi. Maneno ya mtume wako Mtume Muhammad, hadithi sahihi, angalia katika kitabu Ad-Durrul Mandud sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa yaliyotokea katika mwezi huu, jambo lingine lililotokea, kuna nisfu Shaaban. Jambo la tano, nisfu Shaaban, usiku wa Lailatul Nisfu Shaaban, kuna watu sita hawaangaliwi na Mungu. Usiku wa nusu Shaaban Mungu anawaangalia watu. Maneno ya mtume wenu Mtume Muhammad katika hadithi aliyopokea Imam al-Baihaqi, usiku wa nusu Shaabani Mungu anawaangalia watu. Mungu tangu dunia imeumbwa hajaiangalia, sio mimi wala wewe kidude, dunia yenyewe hajaiangalia, lakini Mwenyezi Mungu anakuja anamuangalia mja, nadhara lake anatoa kumpa kiumbe siku ya Lailatul Nisfi min Shaaban. Mtume alipojiwa na Jibril akamwambia, Mtume akasema tani Jibril alayhi salam, hadhi lailatul nisfi min Shaaban, usiku wa nusu Shaaban, walillahi fiha utaqa'u minan nar bi'adadi shu'uri ghanami kalbin, Mwenyezi Mungu anawacha huru na watu kwa idadi ya nywele za mbuzi wa Bani Kalb. Kabila linaitwa Bani Kalb kwa sababu wao walikuwa na mbuzi wengi, ndio maana Mtume akawataja. Lakini la yanzuru Allahu fiha, Mungu hatomwangalia ila mushrik, mushahin, mtu ambaye kwamba anabifu na mwenzake, hapewi angalio. Mungu amwangalii ngo, hamwangalii wala hamwangalii Mwenyezi Mungu ila qati rahim, mtu ambaye hakai vizuri na ndugu yake, wala hamwangalii ila musbil, mtu ambaye kwamba jeuri, anaburuza nguo yake lakini kwa jeuri, musbil. Wala Mungu hamwangalii ila aqin walidayhi, mtu ambaye mwenye kuasi wazee wawili, wala Mungu hamwangalii wa sita ila mudmin khamr, mtu anayekunywa ulevi. Jambo la sita, tumalizie hutuba yetu, raf'ul a'mal, kukubaliwa kwa haraka haraka matendo ndani ya mwezi huu.
Matendo yanakubaliwa haraka, matendo yanakubaliwa bila shaka, lakini hususia ya umma huu matendo yanakubaliwa haraka. Yani ni rahisi ukafanya jambo hata kama lile jambo halijafaa, Mwenyezi Mungu akalikubali kwa sababu ya baraka ya huu mwezi. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba sita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitoa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa tunu na hiba kwa umma wake, ummati Muhammad. Sio masiku ya upuuzi, sio masiku ya laghau, sio masiku ya kukaa vijiweni ovyo, sio masiku ya kusema mimi nikae nisikilize mambo ya kipuuzi ya kishenzi niingize kwenye masikio laghau pumba, sio masiku ya kubeti, sio masiku ya kukaa kusemana kusengenyana, ni masiku ya kutadhallal, kudhalilika na kulia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anakuamrisheni mumsalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.